Mahakama ya wilaya ya Manhattan nchini Marekani imemkuta na hatia aliyekuwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ya mashtaka yote 34 ya kugushi rekodi za biashara, huu ukiwa ni uamuzi ambao haujawahi kushuhudiwa katika historia ya nchi hiyo, na hivyo kumfanya Donald Trump kuwa rais wa kwanza wa zamani katika historia ya Marekani kuhukumiwa kwa uhalifu. Sio tu kwamba Donald Trump ndiye rais wa kwanza kupatikana na hatia ya uhalifu, pia ni mteule wa kwanza wa rais wa chama kikuu kuhukumiwa kwa uhalifu wakati wa kampeni za kiti cha urais zikiendelea, endapo akimshinda mpinzani wake Joe Biden kwenye uchaguzi ujao wa Novemba, atakuwa rais wa kwanza katika historia ya nchi hiyo aliyepatikana na hatia ya uhalifu. Uamuzi wa kesi hiyo umetangazwa baada ya majaji kujadili kwa takribani saa 12 kwa siku mbili mfululizo, ambapo kwa misingi ya kisheria ya nchi ya Marekani uamuzi wa mahakama hauzuii Trump kuchaguliwa kuwa rais wa nchi hiyo kwa mara nyingine tena. Wakili wa wilaya ya Manhattan Alvin Bragg alitangaza mashtaka dhidi ya Donald Trump mwaka jana na kuwasilisha shtaka la kwanza akimtuhumu kwa kosa la kugushi malipo ya wakili wake wa zamani Michael Cohen ili kuficha malipo ya dola 13 ambayo Cohen alimpatia mwigizaji wa filamu ya pornografia Stormy Daniels ili kumzuia asizungumze kuhusu madai ya kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Donald Trump kabla ya uchaguzi wa mwaka 2016, lakini Donald Trump alikana jambo hilo. Hukumu ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump itasomwa Julai 11 mwaka 2024, ikiwa ni siku chache kabla ya kuanza kwa kongamano la kitaifa la chama cha Republic katika jiji la Milwaukee. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye mahakama ya wilaya ya Manhattan nchini Marekani imemkuta na hatia aliyekuwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kwa mashtaka yote 34 ya kugushi kodi za biashara. Huu ni uamuzi ambao hujawahi kushuhudiwa katika historia ya nchi hiyo, hivyo kumfanya Donald Trump kuwa rais wa kwanza wa zamani katika historia ya Marekani kuhukumiwa kwa uhalifu. Kutoka nchini Afrika ya Kusini, matokeo ya awali ya uchaguzi wa wabunge yanaonyesha chama tawala cha African National Congress ANC kina dalili za kupoteza wingi wa viti bungeni kwa mara ya kwanza tangu kiingia madarakani miaka 30 iliyopita. Wapiga kura kwa wingi wamekilaumu chama hicho cha ANC kwa viwango vya juu vya ufisadi, uhalifu na ukosefu wa ajira nchini Afrika ya Kusini. Matokeo kutoka asilimia 56 ya vituo vya kupigia kura zilizohesabiwa vinaonyesha kuwa ANC inaongoza kwa asilimia 42, ikifuatiwa kwa karibu na Democracy Alliance DA kwa asilimia 24, huku chama cha MK kinachoongozwa na Jacob Zuma ikipata asilimia 11 ya kura na Economic Freedom Fighter EFF wakipata asilimia 10. Kwa matokeo yao iliyoelezwa, bado haijajulikana kama Rais Cyril Ramaphosa atabaki madarakani kwa sababu anaweza kushinikizwa na ANC kujiuzulu ikiwa chama kikipata chini ya asilimia 45 ya kura za mwisho. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Matokeo ya awali ya uchaguzi wa wabunge yanaonyesha chama tawala cha African National Congress ANC kina dalili za kupoteza wingi wa viti bungeni kwa mara ya kwanza tangu kiingie madarakani miaka 30 iliyopita. Wapiga kura wengi wanakilaumu chama hicho cha ANC kwa kiwango cha juu cha ufisadi, uhalifu na ukosefu wa ajira nchini Afrika ya Kusini. Taarifa kutoka nchini Uganda, hatimaye Inspector General wa jeshi la polisi IGP Abbas Byakagaba ametangaza kusitisha mikutano yote ya hadhara ya chama cha upinzani cha National Unity Platform NUP kinachoongozwa na Bobi Wine kutokana na watu watatu kufariki katika mikutano yake. Hatua hiyo inakuja ikiwa ni siku mbili tangu kuanza kwa mikutano hiyo, ambapo jeshi la polisi limesema uongozi wa polisi unasitisha shughuli zote za UNP kuanzia sasa hadi uchunguzi wa vifo vitapokamilika na kushughulikiwa kwa suala hilo. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi, mikutano hiyo ilikiuka sheria za usalama wa umma, ikiwemo kuwa mikusanyiko mikubwa barabarani na kusababisha zaidi ya watu 10 wakiwemo watumiaji wa barabara kuu ya Kampala na Masaka kujeruhiwa. Hata hivyo, upande wa NUP umepinga katazo hilo la kudai ni mbinu chafu zilizotumiwa na serikali pamoja na vyombo vya dola ili kuzuia harakati za kidemokrasia nchini Uganda. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Hatimaye Inspector General wa polisi IGP Abbas Byakagaba ametangaza kusitisha mikutano yote ya hadhara ya chama cha upinzani cha National Unity Platform NUP kinachoongozwa na Bobi Wine kutokana na watu watatu kufariki katika mikutano yake. Wa itikadi, uenezi, mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Amos Makalla amewataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kuachana na makundi kwa kuwa yakisaidii chama hicho, ambapo ameonya kama kuna kasoro zisemwe kwenye vikao na wakitoka wote wawe wanaongea lugha moja. Akiongea mjini Babati, Amos Makalla amesema makundi hayatusaidii, lazima twende tukatetee chama chetu tukiwa pamoja. Kama kuna kasoro tuongee katika mikutano, lakini tukitoka tuwe wamoja na tuongee lugha moja. Viongozi wa vijiji waliopo sasa, madiwani na wabunge waliopo sasa ndio tunaofanya nao kazi, tuliwachagua na kuwapa bendera ya chama chetu waende wakakitetee chama chetu. Hakuna namna. Ungemchaguaje huko? Hamna namna kwa sasa, ndio mtu tuliomchagua, kwa hiyo tumpeni sapoti na twende nao ni pamoja. Ni taarifa kutoka huko mjini Babati. Katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Amos Makalla amewataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kuachana na makundi kwa kuwa yakisaidia chama hicho, ambapo ameonya kama kuna kasoro zisemwe kwenye vikao na wakitoka wote wawe wanaongea lugha moja. Wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda aagiza watumishi 6 kuhamishwa jijini Arusha. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ameagiza kuhamishwa kwa wakuu wa idara mbalimbali za mkoa wa Arusha ambao wamedumu kwenye mkoa huo kwa zaidi ya miaka 5. Waliohamishwa kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa wa Arusha ni pamoja na James Labikoki ambaye ni afisa usafirishaji wa taka ngumu jijini Arusha, Teresia Malo ambaye ni afisa tehama, Mfaume Mfaume afisa utumishi na Daktari Onesmo Mandike ambaye alikuwa afisa kilimo na mifugo. Pia mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ametoa maagizo kwa katibu tawala mkoa Musa Masaile kuwashusha vyeo Yusuf Mange ambaye alikuwa ni afisa elimu sekondari na Hussein Bakari afisa elimu msingi ambao wanadaiwa kushindwa kutimiza majukumu yao kikamilifu na hivyo kuathiri usimamizi wa miradi ya elimu. Pia mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amefikia hatua hiyo mara baada ya kumtaka mkurugenzi wa jiji la Arusha Injinia Juma Hamsini kumweleza kuhusu wanaokwamisha mambo ya halmashauri kusonga mbele, ambapo katika maelezo yake alimwomba mkuu wa mkoa kuwahamisha watumishi waliofanya kazi kwa zaidi ya miaka 5 kwenye kituo kimoja cha kazi. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ameagiza kusimamishwa kwa wakuu wa idara mbalimbali wa mkoa wa Arusha ambapo wamedumu kwenye zaidi ya miaka 5 wakiwa katika kituo kimoja.